Ah, msikie, msipigane, msimpige. Ah, sikia, usimpige. Dada, sikia, msifikie huko. Mwanangu wangu wa nani waelekeze. Waelekeze. Ah, sikia, ah, huyo mwacheni, ah, huyo mwacheni, huyo mwacheni. Mwache. Oya, ah, huyo mwache. Mwache. Sikia, ah, huyo mwache, huyo mwache.
Sijamtongoza, alinifuata nikiwa na shoga yangu na kupenda, nikamkataa, sija kukatalia wewe. Wewe nimekukatalia kibao.
Wewe umenifuata mimi, sikiliza.
Hebu subiri bwana ongea. Ah, sikia, sikizeni. Sikia koli. Wanangu, sikia, koli, sio hivyo. Sio hivyo. Ah, koli, sikia. Yes, it's me Zompa again jamani. Leo nimepigiwa simu, nilikuwa nimelala, nimekurupushwa mbio mbio. Zompa, njoo huku beach bwana, mimi niko na demu wangu kazingua. Mshikaji akanipigia simu, yuko na demu wake, afu demu wake kazingua. Sasa sijajua amezingua kitu gani, ila nimeambiwa nije Utamu Beach na hapa nishafika Utamu Beach, sasa sijajua. Kaniambia nije sehemu ambapo wanavua samaki. Sasa naona kule ndo wavuvi wanavua samaki. Kwa ngoja nimpigie mshikaji ili nijue huyo demu wake amezingua nini, maana nilikuwa nimelala na mimi mwanangu nimelala. Njoo hivyo hivyo Zompa, tena usichelewe. Maana nimekuja leo niko rafu rafu yani. Ah. Kwani mpigie simu msela, yani sijajua ana shida gani. Tukamsikilize. Yaani mwana bwana nianze kushuti content yangu mapema, sije nikakuta mtu kapigwa huko nikajumlishwa kwenye ugomvi. Oa.
Vipi Zompa?
Nakuaje?
Rudi mama, unasemaje?
Fresh, nishafika kwa wavuvi kwa sasa sijajua uko sehemu gani mwanangu.
Ah, sogea huku kwenye huu mti ambao umeanguka.
Mti wangu kwa nini unioni? Mimi niko hapa karibia na bahari kabisa, unioni?
Ah, nishakuona, geuka nyuma huko.
Upande gani?
Geuka nyuma, nyuma, nyuma yako.
Sasa nyuma yangu si tunamuona Faimu anashuti.
Achana na Faimu huku, angalia huku.
Ah, wale pale. Pale pale. Pale pale mwanangu. Hawa hapa sasa sijajua watakuwa na kipengele gani. Maana naona kama wamepoa tu. Sijui na shida gani. Ah, poa mwanangu, sio poa. Inakuwaje mwanangu? Kama kaa unyama ile ile.
Nyama Fresh.
Mimi nikasema bwana nianze mapema kuchukua content yangu huko kabla sijafika. So unajua maana sijajua nitakuja kukutana na situation gani, kwa nikaona bwana nianze kuichukua mapema, ni maana so unajua tena kazi zetu zinakuwa na changamoto muda mwingine. Vipi lakini mwanangu?
Unyama mwanangu.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Collins.
Collins. Au mwenye shemeji mambo?
Poa.
Uko poa?
Uko poa.
Mwaza shemeji kageukia huko afu kama ana furaha, maana kama anaona analia, shida ni? Mezingua nini?
Katembea na mshikaji wangu mwanangu. Damu yangu yani katembea nayo.
Sasa yani mimi sijaelewa yani imekuwaje, maana ni wao mmekuwa je, mimi mpaka mmefika hapa beach ni sehemu ambayo watu wanakuja kuenjoy. Sasa mmekuja sehemu kama hii tena afu matatizo kama hayo imekuwaje? Yani mpaka mmekuja mlikuja kwa furaha afu imefikia situation ghafla, yani mmefikia katika ugomvi, mlianzia anzia na kitu gani?
Nimefumania message mzee, message. Kwanza advertiser na yani siku hizi ana chat sana usiku.
Ah, kwa hiyo hizo message umezifumania hapa au imekuwaje?
Sasa nikuonyeshe Zompa.
Yaani muda huu hapa sasa umefumania hapa hapa.
Hapa nimechukua simu, sio kupiga kwa namba yake. Sasa hivi nikuonyeshe. Ana mzigo.
Ah. Jamani bwana, kipengele hicho kutana nacho hapa. Mshikaji kama hivi amekuja beach na mpenzi wake, lakini kwa hiyo ulivyokuwa umekaa hapa ndo kawa umeshika simu yake kuona hizi message.
Kanipa nimpige picha, imeingia message, unaona kama unavyoona.
Kakupa?
Kanipa nimpige picha, imeingia message hapo. Umeona hiyo message ya mwisho? Angalia.
Ah, kweli bwana, hii message inaonekana imeingia saa 4:30 na sasa saa 5. Ah. Wana wasomee message jamani. Na unaweza kuruhusu nikasoma? Inaonekana akuchati naye muda. Lakini message ya kwanza nasema kipenzi. Inaonekana hapa kipindi alikuwa anaendelea kuchati naye huku bado yuko huku beach, si ndio? Maana message zote ni za leo today hapa naona. Kipenzi, niambie mume. Fresh, mbona kimya sana? Ah, hamna mai, uchovu tu, nimelala sana. Ah, acha tusome ndio tujue tuna nani. Usijali. Anasema hamna uchovu tu, jana nimelala sana, si unajua nilichelewa kufika home. Hata hivyo ulinika Nasema niishie hapo. Mshikaji bwana anasema kwamba ni mchumba anamwambia msela kwamba ni uchovu tu.
Kwa sababu jana alichelewa kufika nyumbani. Hata hivyo wewe hujaona ulinikamia. Samahani jamani, nimetoa siri. Makubwa mwanangu. Pole sana mwanangu.
Mimi sikuwepo nyumbani. Nimerudi nyumbani mimi saa 9 alfajiri.
Sasa wewe mshikaji unamjua?
Mshikaji wangu kabisa, nipo naye maskani, napiga naye mishe.
Yaani mwanao kabisa.
Mwanangu kabisa.
Mwanao sasa ile ile.
Yaani kabisa mwanangu. Huyo hata sasa hivi nikisema nimpigie hapa utamsikia ni mwanangu kabisa.
Ah, sasa kama mshikaji wako mwanangu, mbona anakufanyia vitu vya ajabu kama hivyo wako?
Ndio hivyo bwana, demu kazingua, mshikaji naye kazingua yani.
Sasa shemeji yangu, samahani. Samahani, najua labda hauko na mudi nzuri ya kuzungumza. Mimi naomba na nitake kujua nimekuaje yani mpaka wewe umetembea na rafiki yake bwana wako wakati unajua ni washikaji.
Jamani, kwani lazima kwani turekodiane kwanza?
Ah, mimi naomba tu nani, yani lengo letu ni kusuluhisha. Na inawezekana hata hiyo content yenyewe nisipost. Muona tukifikia mwafaka mimi hata nisipost. Naomba tu nijue kwani umefanya hivyo? Kwa nini?
Hamna. Jamani, yani mpaka nashindwa hata kuongea.
Sasa hamna, yani hamna nini? Yani kama mshikaji alikutongoza au mshikaji ulimtongoza wewe mwenyewe. Maana uje sio kawaida yani mtu kutembea na mwanaume wa yani rafiki wa mwanaume wako. Alafu unaona sasa mwanae sana, alafu unafanya naye kitu kama hicho. Mimi najua sio rahisi. Yani imekuwaje mpaka imefikia hatua hiyo?
Vishawishi tu, ila mimi naomba unisamehe tu. Naomba tu unisamehe. Vishawishi tu.
Mute kwanza mshikaji.
Kwa mwanangu tufanyeje mama? Situation ishakuwa. Eh, tufanyeje?
Mute mshikaji, mute mshikaji.
Mshikaji aje.
Amute mshikaji. Amute mshikaji.
Kwa hiyo yani mshikaji aje hapo.
Sasa aje kufanya nini sasa jamani?
Muite Mute mshikaji aje hapa.
Amalize tu.
Kwa hiyo unataka mshikaji aje. Kuna salio?
Hamna, sina salio.
Nasikia kama una salio andika namba hapa tumpigie. Hem, dadangu sikia tu tusaidie. Lengo letu ni kusuluhisha hili swala. Umeona? Kwa hiyo tusaidie, tumpigie simu mshikaji kwenye simu yangu. Mwambie naomba ufuatishe maneno yangu, sawa? Bwana kipenzi, samahani, naomba uje utambichi mara moja. Nasoma. Si atokee maneno nyinyi mnamtoki mbali na huko. Hamtoki mbali. Kwa mchizi naye anatokea maeneo huko.
Huko huko huko, yani tupo naye huku huku, tunaishi mtaa mmoja.
Baba anaweza kafika.
Anafika hata dakika 10 achukue.
Sasa sikia. Wewe andika hapa namba. Andika namba afu mpigie bwana, mwambie bwana mimi naomba uje utambichi mara moja. Yaani ongea naye kama vile akijatokea kitu chochote, kama mshikaji hajajua bwana mimi naomba uje mara moja, kuna sehemu nahitaji twende.
Kwa nini aje?
Na wewe acha aje tuzungumze. Hao ni washikaji. Unafikiri akitoka hapa mshikaji amepanic, wakikutana huko barabarani wakifanyana vitu vibaya, kitatokea kitu gani unafikiri? Wewe tusaidie hicho kitu. Ndio hii namba yake. Ndio hii.
Eh, ndio mshikaji mwenyewe.
Yaani watu mpigie simu bwana mshikaji afike, maana mshikaji anasema atokei mbali hata dakika 10 achukui. Ya, hii tuweze kulimaliza hili swala, maana ameona mambo yasije akaja kuwa mengi wakakutana barabarani huko. Nisaidie damu kuongea naye. Wewe ongea kawaida sana. Simu inaita jamaa, inaita.
Halo.
Halo.
Eh, mambo vipi?
Poa babe, mzima?
Fresh, mbona hivyo uko poa?
Niko poa, nilikuwa nakuomba uje hapa beach, Utamu Beach hapa mara moja.
Unasema?
Nilikuwa naomba uje Utamu Beach hapa mara moja.
Kuna issue gani tena mpaka kushtukizana hivyo?
Hamna tu, nakuomba mara moja tu, nipo hapa nimekaa mwenyewe.
Basi poa, usikae mbali na simu, dakika 0 tu.
Haya, poa.
Ah, poa.
Poa, mshikaji anakuja bwana. Mshikaji anakuja. Kwanza sikia mwanangu. Mimi mwanangu nataka nikwambie kitu kimoja. Umeona? Nataka nikushauri kitu kimoja mwanangu. Bwana, hawa ni watu wa kike. Automatically bwana watu wa kike wanakuwa na mambo mengi sana. Ushansoma. Kwa hiyo mwanangu nataka nikuombe kitu hiki kimoja. Huyu si mwanao na unamwamini kama ni mshikaji wako. Sasa mimi ninachokiomba mwanangu, mchizi kama akifika tuongee naye tu kistaarabu. Ushansoma, si wanaume mwanangu tunapigana kwa sababu ya pesa tu mwanangu. Yaani kwa sababu ya pesa kupigana ngumi na mwanaume mwenzio kwa sababu ya hela, lakini hawa mademu tusipigane kwa sababu ya mademu mwanangu. Ushansoma? Kwa sababu wako wengi kila siku wanazaliwa, afu wao wako wengi, sisi tuko wachache. Umeona? Kwa hiyo mwanao wewe muelekeze tu kishikaji bwana, muelekeze bwana, mwanangu, kwa nini unifanyie hivi wakati mimi na wewe familia? Si unajua zile. Atuambie tu.
Nsoma kama sababu yake labda haina mashiko, mimi nakuwa yani tumkatae tu mshikaji kwamba yani wagana naye, yani urafiki wenu, tafuta marafiki mwingine. Maana mtu mpaka anakuja kufanyia kitendo kama hicho ashindwe kukufanyia ubaya. Ushansoma?
Ngoja afike kwanza.
Ya ndo kama yuko ninachokwambia, yani usitokee ugomvi, usitokee shari, wewe zungumza naye tu kiroho safi na nini ili mambo yakae sawa au vipi?
Yaani atavyoamua yeye ndio itavyokuwa, ila ngoja kwanza afike. Akishafika ndo mengine atajulikana hapo hapo.
Sawa, ndio unavyosema wewe ni sawa, lakini sasa yani tuzungumze, lakini tusifikie hatua ya kushikana mashati au vipi mwana? Mimi najua wewe Mnyamwezi unanielewa mwanangu.
Sawa, mimi nimekupata, ila unajua mimi sana naweza nikakubali yeye akifika hapa. Yaani ngoja kwanza yeye afike, maamuzi yatatokea hapa ndo atatokea hapa, itajulikana hapa hapa.
Da, oh jamani bwana, situation tuko nayo ndio hiyo. Situation ni ngumu. Situation ni ngumu kwa sababu yani mshikaji wake msela hapa ndo ametembea na huyu demu. Umeona bwana? Kwa hapa inabidi tumsubirie mshikaji. Sasa hapa mwanangu, mimi nikombe kitu kimoja. Mimi na wewe inabidi hapa tutoke. Tumwache ulale hapa peke yake. Shansoma. Akishakaribia mimi na wewe tutoke, tutaenda hata kule, au sio Fahimu? E, ili tumwache mshikaji kwanza afike, maana akituona hivi anaweza akaishia mbali akarudi. Tukajificha hata kule, alafu akishafika si ndo tuje au vipi?
Unyama, unyama. Unyama kabisa.
Atoke mbali.
Atoke, yani hata dakika 10 achukui.
Bado msikizie msela. Sawa mwanangu, pole sana. Situation yako ngumu sana mwanangu. Pole sana. Dadangu usijali bwana, ataisha bwana, pole. Maana hatuwezi kujua, maana sometimes moja wenyewe wanaume pia tunakuwa tuna vishawishi kwao. Hatuwezi kujua sababu ilikuwa imeanzia wapi. Kwa mwenyewe lakini tunampenda sana shemeji.
Ah, kwa hili bwana sidhani tena, hapana.
Kwa yani kwa mfano ukigundua labda shemeji alikuwa hana hatia ila vishawishi tu inakuwaje?
Umesoma message Zompa hizo kutoka juu? Soma kutoka juu. Chukua simu hiyo usoma kutoka juu.
Ah, mimi sasa nimeiona, lakini sasa sometime moja mwanangu watu hawaachani kwa sababu ya matukio tu. Kama bado una upendo naye unaweza ukadumu naye.
Sio mara moja amefanya hivyo. Uthibitisho si hapo kwenye simu kwamba umekutana mara kibao tu na hapo ana mpango wa kukutana tena.
Sasa kwa nini unafanya hivyo shemeji?
Naomba unisamehe tu.
Hebu ngoja kwanza mshikaji aje tutajua. Mbona afiki? Au nimpigie tena? Ongea naye, ona nini wewe dada? Ongea naye mwezi umefika wapi ili aone kama ni kitu cha muhimu haya anawahi, asije akadelay, sawa? Ataisha tu akishafika mshikaji ataisha. Mbona mpokee simu ndao ndio ipo kwenye pikipiki ni?
Halo,
Eh, halo.
Mbona unachelewa? Basi fanya haraka.
Nipo njiani, nipo njiani.
Haya,
Dakika 0 nitakuwa hapo.
Haya, sawa.
Poa, mshikaji amesema anakuja bwana. Mshikaji amesema anakuja. Sasa si hapa Fahimu. Si tuondoke kabisa. Lakini hawezi kuja direct huku, si ndio? Hawezi akaja direct huku. Kwani anatokea mbali mshikaji?
Hapo sio hata mbali. Yaani hapa tulipo mpaka huko mbali. Zompa dakika 10 nyingi unafika hapa.
No, fia sija katuona, yeye sija kaja ku direct. Hawezi.
Njia ni moja tu ya kuingilia. Tukifika pale tutamuona tunaondoka.
Ah, jamani watu msikizie mshikaji afike jamani. Dadangu sija ataisha. Lakini sasa mta mmoja na nyinyi mnazingua sana. Sasa kwa nini unamfanyia hivyo mshikaji wakati unaona sasa mshikaji anakupenda kama hivyo anakukea? Kwa nini unamfanyia vitu vya ajabu?
Jamani, ambayo kwanza niache, siko sawa.
Ya dada zetu muda mwingine wao mnakuwa mnafeli sana. Nyinyi kwa mnafeli sana. Ah, ngoja nimpigie tena. Mshikaji afiki. Mwelekeze kabisa hadi hapo, mwelekeze sawa. Mwambie njoo kwa nguvu. Sawa. Sisi tutoke. Mwelekeze kabisa hadi hapa sisi tutoke.
Halo,
Hey, hello.
Umekaribia?
Eh, nishakaribia hapa.
Kuna sehemu hapa kama kuna maboti wavuvi ndio niko hapa juu nimekaa.
Ukiwa unaenda upande wa kushoto au kulia huko?
Huko wa kulia huku.
Ah, nishaviona boti kwa mbali nasogea hapo.
Ah, sawa.
Ah, poa.
Poa, tuondoke mwana. Tuondoke. Kasema anaviona viboti, tuondoke. Tuondoke Fahim. Njoo. Au sikia, sikia. Au Fahim njoo. Au wewe Fahim si akujui? Wewe akujui, wewe kaa kwa pale. Kaka kwenye gogo pale. Sawa? Eh, kaa pale. Si tukae wapi mwana? Eh? Ah, umeona? Tujifiche, tujifiche, tujifiche. Sogea sasa huko wewe asije akakuona. Ah, hatari. Lazima iende. Hatari. Noma. Bwana kwaje mwanangu kama kaa? Unyama mzee.
Fresh kama kawaida.
Ile ile.
Fresh mwanangu.
Au umepoa mwanangu?
Eh, fresh.
Kuna shemeji au sio?
Eh.
Ah, nakubali mwanangu. Mitikasi inaendaje lakini?
Fresh mwanangu, fresh.
Au poaji nini?
Fresh.
Shemeji yetu au sio?
Babu, mbona maswali mengi hivyo?
Ah, yaani nataka nikupige tu maswali mawili matatu ile. Sio mimi nataka nafanya challenge mwanangu.
Eh, mamtu huyo.
Yaani naweza ukaniruhusu bado tukapiga story, yani nikajua labda mahusiano yenu yanaenda vipi, mmeanza lini na nini. Ah. Rekodiwa. Ya, yaani maswali mawili matatu nikajua mahusiano yenu yanaenda vipi.
Oya. Hebu sikia mwanangu, oya. Oya, hebu kata kwanza.
Dakika mbili.
Oya, hebu kata kwanza mwanangu.
Dakika mbili.
Oya babu. Hebu kata basi kwanza.
Sikia. Dakika mbili mwanangu.
Oya mwanangu, sikilize basi.
Dakika mbili tuzungumze.
Oya, hebu kata, hebu oya.
Ah, sikia bwana. Ah, sikia. Ah, no. Ah, sikia, achana huyo, acha hizo bwana, acha hizo. Tuongee, tuongee. Ah, sikia, msizingwane bwana. Msizingwane, msizingwane. Msizingwane. Si hapa wanaume. Tuongee. Ah, tuongee kwanza. Nasoma tuongee. Huyu si mwanao. Huyu si mwanao.
Mwanangu ndio.
Eh, sasa kama wewe mwanao tuzungumze.
Kata mwanangu. Oya.
Tuongee kwanza.
Mwambie kate kamera kwanza. Oya, simu sikilize oya. Mwambie kate.
Ah, sikia, usimsukume, usimsukume. Tuzungumze, sikia. No, sikia. Ah, oh, msisukumane, msisukumane. Oh, sikia. Sikia mwanangu, tu msisukumane, tuzungumze. Mimi nataka tuzungumze.
Nisikilize basi kwanza. Nisikilize. Oya, sikia kwanza.
Sikia, wewe usirekodi, usirekodi.
Oya, usirekodi kwanza.
Usirekodi vibe, ngoja tuzungumze. Kiume, tuongee kiume. Ah, usimsukume, msisukumane.
Oya, poa, poa.
Sisi familia. Tuongee, nyewe familia.
Wangu kinaendelea nini?
Wewe unasikia kinaendelea kitu gani?
Sikiliza, wewe na demu wangu kinaendelea nini?
Wewe unasikia kinaendelea kitu gani kwani?
Ah, msisukumane, msisukumane, tuongee tu kiume, yani tuzungumze, sio wanaume.
Nini kwani mimi boss sielewi hapa?
Ah, sikia wewe, msikize mshikaji, si demu wake. Wewe unajua kama demu wake.
Naelewa eh.
Sasa ndo anakuuliza kinaendelea nini mpaka uko naye pale.
Hamna chochote kinachoendelea.
Maana kuna message tumeziona, umeona?
Message gani hizo?
Kuna message tumezikuta kwenye simu, ndio maana mimi
Wewe kuna message gani umemuonesha mshikaji?
Kwa vitu vingine vidogo.
Haya.
Ah, usimwite malaya, sio vizuri.
Oya, yule malaya tu yule.
Sasa shemeji yako, shemeji yako. Message hizi hapa hivi.
Oya mzee baba, oya.
Ah, sikia, no, mimi siposti, siposti, ah, content mimi siposti.
Unasikia? Hii content mimi si post.
Maswala gani mwanangu?
Content si post. Sikia, angalia, wewe angalia message hizi hapo. Usi wewe mwanangu. Wewe familia, wanaweza kukusingizia.
Nisikilize basi.
Sasa sikia, shika simu yako, shika simu. Tuzungumze kiume, Hii sikia mwanangu.
Mambo gani unafanya Shamba hivyo wewe.
Sikia, sisi hapa wanaume. Ah, sikia, mimi sitaki mgombane, sitaki mgombane wanangu. Sikia. Mimi sitaki Ah, sikia, ah no.
Umesikia mwanangu?
Ah, acha hizo, acha hizo. Acha hizo, sorry, sorry. Acha hizo. Umeniita mwanangu, acha hizo. Ah, sikia mwanangu. Sikia, ah no, sikia. Usirekodi, usirekodi. Ah, wanangu sikizeni. Ah, sikizeni bwana. Ah.